Nimesema niwaite niweze kutoa taarifa ya tukio ambalo lilijitokeza jana kule hifadhi ya Manyara kati ya watumishi askari waliokuwa wanafanya shughuli za doria, lakini pia na wananchi ambao walikuwa wanaendesha shughuli za uvuvi kwenye ziwa letu kule Manyara. Mei 22 majira ya saa 5:40 asubuhi katika kitongoji cha Magomeni, kijiji cha Jangwani, eneo la Mto wa Mbu, wilaya ya Monduli iliyopo mkoa wa Arusha, askari wa Hifadhi za Taifa Tanzania hifadhi ya Manyara wakiwa kwenye shughuli zao za kawaida za doria katika eneo la ziwa Manyara walikamata wavuvi watatu ambao walikuwa wanavua kwenye eneo ambalo liko ndani ya mipaka ya hifadhi ya taifa ya Manyara. Walipokuwa wakifanya hizo shughuli zao kwenye maeneo yaliyozuiliwa, walijitokeza wavuvi wengine baada ya kuwakamata wavuvi watatu na kuanza kuzusha vurugu zilizopelekea askari hao wa uhifadhi kutokana na wingi wa wale wavuvi walishindwa kuchukua hatua za kuendelea na hao watuhumiwa na hatimaye waliwaachia, walichukuliwa na hao watuhumiwa. Lakini pia tukio hili liliripotiwa katika kituo cha polisi cha Mto wa Mbu. Baada ya hapo umati wa wale wavuvi walikwenda kwenye ofisi ya kijiji cha Jangwani na kufanya uharibifu mkubwa katika ofisi ile ambayo ni ofisi ya serikali. Uharibifu huo ulikuwa ni pamoja na kuvunja madirisha, pamoja na mbaya kabisa kuchana bendera ya taifa na kuondoka nayo kwa madai kuwa wavuvi wenzao wamezamishwa majini wakati wanakamatwa na askari wa hifadhi. Baada ya uharibifu huo, kundi hilo halikuishia hapo, walielekea kwenye ofisi na makazi ya askari wa hifadhi za taifa, hifadhi ya Manyara iliyopo Mto wa Mbu. Watu hawa wakiwa wanaelekea kuvamia ofisi na makazi ya watumishi wa TANAPA, njiani pia walifanya uharibifu mbalimbali mkubwa, ikiwemo kuzuia magari kwa kutumia marungu, mawe, pamoja na kupanga mawe barabarani kuzuia watumiaji wengine wa barabara wasiendelee na shughuli zao za kawaida. Licha ya juhudi kubwa za kuzuia kuingia katika ofisi za TANAPA, watu hawa pia waliendelea kupambana na askari na wa uhifadhi. Ndipo pia askari wa uhifadhi wa TANAPA hifadhi ya Manyara ilibidi waombe nguvu ya ziada kutoka polisi waliokuwa pale Mto wa Mbu, lakini pia na polisi kutoka Karatu ili kuokoa na kuzuia madhara zaidi ya binadamu na mali zisiendelee kuharibiwa za serikali na watu binafsi. Kutokana na ghasia hizo, kwa bahati mbaya kabisa mtu mmoja alipoteza maisha katika eneo hilo na wengine watu 7 walijeruhiwa na waliweza kukimbizwa kwenye matibabu kwenye hospitali ya Mount Meru. Hadi kufikia sasa watu 12 wanashikiliwa na jeshi la polisi kuhusiana na vurugu hizo ili kuweza kupata taarifa zaidi. Lakini ambacho nataka kuwaeleza hapa, upelelezi unaendelea wa jeshi letu la polisi ili kuweza kuwabaini watu walioshiriki katika vurugu hizo pamoja na kuchunguza madai ya kuwa kuna baadhi ya wavuvi wamezamishwa katika maji. Uchunguzi ukibainika, Ukweli na kupatikana wahusika watakaokuwa wamefanya kitendo hicho watachukuliwa hatua, ikiwa ni pamoja na kushtakiwa mahakamani. Lakini kingine ambacho napenda kuwaeleza umma wa Watanzania kwamba Jeshi la Uhifadhi pamoja na Jeshi la Polisi tutaendelea kusimamia sheria na taratibu zinazovielekeza vyombo hivi, lakini pia kutoa onyo kali kwa baadhi ya watu ambao wanakuwa na tabia ya kupambana na vyombo vya dola ambao kimsingi wamepewa dhamana ya kulinda watu, raia wa kawaida wanaofuata sheria, mali za watu, usalama wa watu, lakini pia kwa hifadhi za taifa kulinda rasilimali za nchi ambazo tumepewa jukumu la kusimamia rasilimali hizo kwa niaba ya Watanzania wengine. Naomba kuwaasa wananchi katika maeneo yote, iwe ni mijini, iwe ni katika maeneo ambayo yanapakana na hifadhi, endapo kama kunakuwa na changamoto yoyote, zipo taratibu ambazo ni nzuri tu katika nchi yetu ambazo zinapaswa kufuatwa kuliko kufanya vurugu na mbaya kabisa kupelekea baadhi ya watu kupoteza maisha, kitu ambacho hakitarajiwi kwa sisi Watanzania, ambapo maelekezo ya viongozi wetu na sisi tunaosimamia sheria kuwaomba wananchi na kuwataka rai waweze kutii sheria bila shuruti. Hivyo sisi tupo kwa ajili ya kusimamia sheria na tutaendelea kusimamia sheria, lakini kwa bahati mbaya kabisa katika kusimamia sheria ikitokea vurugu inakuwa ni mbaya kabisa pale watu wanapoumia, lakini na baadhi ya watu wengine kupoteza maisha, lakini mbaya kabisa wale wanaosababisha vurugu kuharibu mali za watu na hatimaye watu wengine pia kuumia. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo nitaka kuitoa kwenu na kuwataka wananchi na kuwaomba rai kwamba vyombo vinavyosimamia sheria ikiwemo polisi na jeshi la uhifadhi, tuwaache hao watu wafanye kazi kwa kusimamia sheria. Yule mtu ambaye anaona kwamba hajatendewa haki aweze pia kufuata taratibu za kuzidai haki zake kupitia